Malengo ya wote ambao wanamuita Bwana Bwana, ana makusudi yake, na makusudi yake ni kwamba watu hawa waje waingie katika uzima wa milele. Lakini ili waingie katika uzima wa milele, sharti wayatende yale aliyotoa mwongozo ambao anahitaji ya waendee, ili iwe njia kwao ya kuingiza kwenye uzima wa milele. Na Bwana bariki sana. Haleluya. Ujumbe wangu wa leo ninaleta habari ya kichwa ambacho inasema ufalme wa Mungu. Neno langu limebeba ufalme wa Mungu. Labda niulize tu, ufalme wa Mungu ni wa nani? Ufalme wa Mungu ni wa nani? Ni wa watu, wanaofanyaje? Wanaotafuta. Wanaofanyaje? Hauwezi kuwa kwako ufalme wa Mungu kama utafuti. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya kila mtu, mtu yeyote yule, lakini awe anautafuta. Hauwezi kuja ufalme wa Mungu wewe umekaa tu kichwa nyumbani kwako utafikiri utakuja. Ni sawasawa na chakula, ni sawasawa na mahindi na mazao mengine. Wewe unahitaji mahindi, unahitaji maharage ndani ya nyumba yako, yatakuja tu maadamu unatafuta maharage. Unataka ufanyeje? Uende utafute kwa kulima, uondoke nyumbani mwako, uende ukalime, uende ukapande, uende ukapalilie, uende ukavune, uende ukapige, ndipo ukusanye, ubebe, upeleke wapi? Nyumbani mwako. Hapo ndipo unasema nina kisaka, nina maharage, nina mtama. Ni wewe ndiye uliyeshughulika. Haleluya. Hali kadhalika ufalme wa Mungu lazima ushughulike. Ukikaa hivyo hivyo ukiutafuta hauwezi kuja, ni lazima ushughulike. Haleluya. Tumekombolewa. Ni lazima ushughulike. Unashughulikaje? Unashughulika kwanza kwa kutubu dhambi zako, lakini unashughulika kwa kumwamini Bwana Yesu, na pia kumtolea ulionayo, kumfanyia huduma kama unavyoimba leo, kama unavyohubiri leo, kama unavyosikiliza leo. Hizo ndizo shughuli ambazo unataka zishughulike wewe unapokuwa hai hapa duniani kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, tumekombolewa. Hebu tuangalie, tusije tukafanana na mama mmoja. Tulikuwa na mama mmoja aliyekuwa na mtoto. Baada ya Mungu kumpa mtoto, unajua watoto wachanga wanahitaji Bwana ni kuimba tu, kuimba ni mbeleko, wala sio Yesu. Haleluya. Tunaingia kanisani lakini ni wachawi, uchawi ni mbeleko. Umeingia kanisani wewe ni mzinzi, lakini bado unamtaja jina la Yesu, huo uzinzi wabeba ni mbeleko. Umeokoa mbeleko baada ya kumwana mtoto. Mwana ni Yesu. Umemwacha Yesu ameenda zake, na wewe unafanya ya kwako. Ukifanya yale yasiyo mapenzi ya Mungu, maana yako unafanya ya kwako, basi wewe bahati yako umeokoa mbeleko, kwa Bwana hutaingia. Tafuta ufalme wa Mungu, tafuta ufalme wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, hebu tumwangalie mtumishi wa Mungu Mathayo. Mathayo 3. Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, na watangulia kusoma kama ilivyoandikwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Jina la Bwana ibarikiwe. Biblia inasema kwanza tutafute ufalme wa Mungu, ndipo tutafute na vitu vingine. Tukitafuta kwanza ufalme wa Mungu, Mungu atatuzidishia na vingine vyote tunavyovitafuta. Kwa maana kwamba kutafuta ufalme wa Mungu ni nini? Mtumishi wa Mungu huyu Mathayo aliandika habari hii kwa Wayahudi. Yeye mwenyewe alikuwa ni Myahudi. Wayahudi ni washika sheria, wao wanaenda na sheria. Kwa hiyo Mathayo alikuwa mtume wa Yesu. Yeye akaandika barua yake, maelezo yake aliyoyaona, aliyoyatafuta mwenyewe, kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mambo mengine tutazidishiwa. Hayo ndio Yesu aliyoyasema. Yesu alisema vitu vyote Nitawazidishia mkiniona mimi. Uzima nitawapa, amani nitawapa, haki nitawapa, uhuru nitawapa, furaha nitawapa, kama ni watoto nitawapa, kama ni wabwana nitawapa, kama ni wake nitawapa, mkinitafuta katika hali na kweli. Haleluya. Huyu Mathayo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akifanya kazi katika serikali ya Rumi. Kazi yake alikuwa anatoza ushuru. Alikuwa na cheo kikubwa katika ufalme wa Warumi, kwa mfalme katika serikali ya Kirumi, yeye alikuwa anatoza ushuru. Lakini siku moja akaona kwamba kutoza ushuru baada ya kumsaidia sana, akaamua kumfuata Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alipomtafuta Yesu ndipo pale ambapo alianza kuyachunguza maelekezo ya Mungu, yaani mienendo ya Yesu akafuata. Ndipo alipokuja kuandikia Wayahudi kwamba mambo yote haya mnayotafuta, mule nini, munywe nini, muvae nini, havina faida. Tafuteni kwanza ufalme wake. Kula mtakula, kunywa mtakunywa, furaha mtakuwa nayo, kila jambo mnafanya atawapeni. Mumtafuteni kwanza nani? Tumtafute kwanza nani? Na mengine yote tutapewa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu mtumishi wa Mungu Mathayo anawaeleza Wayahudi, tumtafute kwanza Mungu. Leo maneno haya yanakuja kwako, utamtafutaje Mungu? Mtafute Mungu kwanza kwa kutubu. Anakwambia kama ulikuwa unatenda vibaya, tubu. Lakini la pili, umwamini Yesu. Haleluya. La pili, umwamini Yesu. Ukiwa na hayo yote mawili, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atakusaidia. Kutokuwa pamoja na Mungu, kuto kumtafuta Mungu, kuto kumuona Mungu, Yesu kuto kukaa ndani yako, hasara ipo.